Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, lakal hamdu bima khalaqtana wa razaqtana wa hadaytana wa anqadhtana. Lakal hamdu bil Qur'ani wa lakal hamdu bil Islami wa lakal hamdu bil imani. Lakal hamdu hatta tarda ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد في الأولى والآخرة، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، يقول أيضا الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون: إن للمتقين مفازا. Watukufu Islam mliohudhuria katika khutba hii katika msikiti huu wa Masjidi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninakuhusieni awalan katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama linavyopasa kulifanya hilo kila wakati, kuihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu, iliyojaa mapungufu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu ni kufata maamrisho na kuacha makatazo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, aliyetuumba mimi pamoja na wewe na kila tunachokijua na tusichokijua. Watukufu Islam, bimashiati llahi azza wa jalla, Allah akituwafikisha katika khutba yetu ya leo, tutaangalia khutba yenye anwani inayosema ogopa usiwe kama mtu huyu. Ogopa, naam, usiwe kama mtu huyu, kwa sababu mtu huyu utakapokuwa katika sifa alizonazo mtu huyu utakuwa ni mwenye kuangamia. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kila aina ya neema katika dunia hii. Miongoni mwa neema Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni neema, neema iliyokubwa, neematun adhima, neema iliyokubwa sana kabisa. Na kama watakuwa wanadamu Waislamu waumini wataitumia vizuri neema hii waliopewa, ama waliitumia vizuri neema hii iliyokuwa imeshapita katika mwaka huu, Basi watakuwa ni wenye kufaulu kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, janna iliyojaa kila neema, kama vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alivyotusimulia. Itoshe katika khutba yetu kuangalia hadithi moja tu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisimulia katika neema za watu wa peponi. Hadithi anaisimulia Abu Saidi Al-Khudri radhiyallahu anhu. Kadhalika sahaba mwingine anaisimulia hadithi hii Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Hawa wote kwa pamoja wanatusimulia hadithi, wanasema kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume wetu anasema watu wa peponi baada ya kuingizwa peponi, yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi baada ya watu wa peponi kuingia peponi, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, enyi watu wa peponi, kuanzia sasa nyinyi mtakuwa ni wenye afya, hamtaumwa milele, hakuna maradhi yoyote yatakayowasumbua, hata vipele vya joto ama baridi, hakuna. Kuanzia sasa nyinyi mtakuwa ni wenye afya, hakuna gogoro la maradhi yoyote, ima ni ya kuambukiza ama yasiyoambukiza. Watukufu Islam, kisha munadi atasema neno lingine litakaloonyesha faraja zaidi, atasema wa inna lakum, na nyinyi katika pepo hii, antahayu fala tamutu abadan, mtaendelea kuwa hai, hakuna kufa tena. Nyinyi mtaendelea kuwa hai, hakuna kumalizika uhai wenu. Subhanallah, ni neema iliyoje kwa watu wa peponi. Kuna maisha ya milele na milele yasiyomalizika, yasiyokatika. Kisha munadi atanadi tena kuonyesha neema za watu wa peponi, atasema wa inna lakum an tashibu fala tahramu abadan, na nyie kuanzia leo mtaendelea kubakia katika hali ya ujana, hamtozeeka milele peponi, hakuna kuzeeka. Kama vile Mtume alivyotubainishia na Allah akasema kwamba watu watafufuliwa wakiwa katika hali ya ujana, basi mtaendelea kubakia katika hali yenu yote ya ujana katika muda wote mtakaoishi katika pepo hii, hakuna kuzeeka katika pepo. Watukufu Islam, kisha atanadi tena mwenye kunadi neema nyingine ya watu wa peponi, atasema wa inna lakum an tan'amu, na kuanzia sasa nyie watu wa peponi mtaendelea kuwa katika neema mbalimbali, mtaendelea kuwa na katika kila aina ya neema. Fala taiasu abadan, hakuna kukatika neema za peponi milele. Kila utakachoruzukiwa hicho ni milele, hakipotei, utaendelea kubakia nacho. Kama ni hurun ain, kila siku watakuwa wanazidi uzuri. Kama ni matunda aina mbalimbali, kila siku yatakuwa yanaendelea yasiyo katika msimu wake. Kila aina ya neema utakayojaliwa peponi, fala taiasu abadan, mtaendelea kubakia katika neema, hamtokatikiwa na neema hizo milele. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wadhalika qaulullahi jalla wa ala, na hiyo ndiyo ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wanudu an tilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun. Wataitwa watu wa peponi, wanudu, wanadiwe, wapewe mlingano watu wa peponi, antilkumul jannatu, hii ndiyo ile pepo mliyokuwa kila siku mnaambiwa kwamba ipo. Urithumuha, kuanzia sasa mmemilikishwa hii pepo ni ya kwenu. Bima kuntum ta'malun, kutokana na yale mliyokuwa mkiyafanya duniani. Watukufu Islam, ili uweze kuipata pepo lazima Utende yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, zindukeni wanadamu, bidhaa anaiuza Allah subhanahu wa ta'ala iko ghali. Kisha Mtume akasema, ala, msije mkajua Allah anauza nini, zindukeni. Sil'atullahi hiya aljanna, bidhaa ya Allah ni pepo, bidhaa ya Allah ni mabustani yaliyojaa neema. Watukufu Islam, baada ya kuitumia vizuri fursa ya Ramadhani, kuna watu tayari wamejipatia nafasi hii ya kuingia peponi. Si Mtume ndio alisema? Kwa wale ambao wameitumia vizuri fursa ya Ramadhani, kuna watu tayari wamejifutia mizigo ya madhambi waliokuwa nayo. Ndio maana tukasema katika neema ni kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tayari umeshatupita mwezi huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuidiriki tena Ramadhani ya mwakani insha Allah. Watukufu Islam, katika moja ya masiku yaliyokuwa mazito kabisa katika dunia hii, ilikuwa ni siku ambayo mama yetu kipenzi Aisha radhiyallahu anhu akiwa amempakata kiumbe bora kuliko viumbe vyote katika dunia hii, akiwa amempakata kiumbe bora, ala wa huwa Muhammadu Rasulullah, akiwa amempakata kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiko katika kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kichwa chake kikiwa katika kifua cha mama yetu Aisha. Mtume akiwa anaumwa sana, na wakati wa kuondoka katika ulimwengu huu ulikuwa tayari umewasili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tasubbu irq, katika paji lake la uso jasho likiwa linatiririka, akiwa anaangalia huku na huku, kipenzi wake mama Aisha radhiallahu anha, mama yetu, akawa anapangusa jasho la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, huku akiwepo mtoto wake kipenzi Fatima binti Rasulillah radhiallahu anha, naye akiwa pembeni anasema, jamani, baba yangu ni tabu gani leo anaipitia hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza Fatima binti Rasulillah, anamwambia usiwe na wasiwasi, hakuna tabu nyingine itakayomkuta baba yako baada ya tabu hii anayoipata leo. Hakuna tena tabu. Wakati wako katika hali hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akatoa nasaha zake za mwisho kwa umma wake, umma wa mwisho, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ambao mimi na wewe tunapatikana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akawaambia, enyi umma wangu, as-sala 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 wama malakat aymanukum, enyi umma wangu, ninaondoka lakini ninahusieni kukamatana na swala. Shikamaneni na swala, shikamaneni na swala, na kila mmoja ajitahidi kuwafanyia wema wale ambao wanawasimamia mambo yao. Kama ni kiongozi awe makini, awafanyie wema raia zake. Kama ni mume afanye wema kuwafanyia watu wa familia yake. Akiwa ni mke awe mwema katika watu wa nyumba yake. Wama malakat aimanukum, na wahusia kuweni makini na haya mambo, kwa sababu mtakapokuwa mtakwenda tofauti yatawaangamiza katika dunia yenu na akhera. Watukufu Islam, Mtume anaondoka anatuachia wasia huu, na baada ya hapo haikuchukua muda mrefu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama akaondoka katika dunia hii. Kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo jepesi, si jambo jepesi kwa lililowatokea, wala si jambo jepesi kulizungumzia, si jambo jepesi hata kidogo. Lakini si maudhui yetu kuzungumzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo zito, watukufu wa Islamu, na kutokana na uzito huu liliwafanya maswahaba wasambaratike, kila mmoja awe na hali yake kutokana na uzito wa lile lililomkabili la kuondoka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam.
Walipatikana katika maswahaba waliokuwa wamejiinamia wanazunguruka huku na kule, akiwemo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Hajui afanye nini, hajui aseme nini, anazunguruka tu, anaonekana kama aliyechanganyikiwa, anakwenda huku anarudi huku. Walipatikana katika masahaba waliokuwa yani kutokana na zito lililowafika wameduaa, hawana la kufanya, kama Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Anashangaa kutokana na tukio zito ambalo limewafika, hawajui wafanye nini. Walipatikana katika maswahaba watukufu wa Islam waliopagawa na kuenda mpaka kujisahau kwamba Muhammad naye iko siku ataweza kufa, mpaka kujisahau kutokana na kupagawa kiasi cha kwamba wakafikia kukataa kwamba Muhammad hajakufa. Haiwezekani Muhammad kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala kuondoka hivi hivi. Watukufu Islam, miongoni mwa hao alikuwemo Umar ibn al-Khattabi, jemedari lililozungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata shetani akimwona Umar anakuja anakatiza njia nyingine. Shetani Iblis alikuwa anamuogopa Umar, lakini kutokana na tukio hili zito liliutikisa moyo wake kiasi ya kupagawa na kujikuta haamini kama kweli Muhammadun Rasulullah ameondoka na amewaacha. Ndugu zangu katika imani, Omar ilifikia kusema Muhammad hajakufa. Muhammad ameenda kusema na Mola wake, ameenda kukutana na Mola wake kama vile Musa alivyoondoka siku 40 zile na kwenda kuongea na Mola wake. Na Muhammad ameondoka hivyo hivyo, msiseme Muhammad amekufa. Bali akasema maneno mazito, akasema yoyote atakayedai kwamba Muhammad amekufa, saadribu unukahu, nitamkatilia mbali kichwa chake, nitamkata, nitamuua. Na si kwamba anafanya utani. Wakati huo machozi yanamwagika, ye mwenyewe ameduaa na anasema yuko kweli, anamaanisha analolisema. Yoyote nitakayemsikia akisema Muhammad amekufa, nakata kichwa chake. Muhammad hajakufa. Huyu ni Umar. Wakati latokea tukio hili, watukufu wa Islam, Abu Bakari alikuwa yuko kando ya mji kidogo, akapata haraka sana, akaondoka alikokuwa haraka sana, akaja katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakari Siddiq akaingia katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja mpaka katika kitanda uliolazwa mwili wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ukiwa umefunikwa, akaufunua, kuufunua akaukuta mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uso wake unatoa nuru, uso wake unazagaa nuru yake unameremeta, uso wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Akauangalia, akaubusu uso wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huku machozi yakiwa yanamwagika. Akamwambia Mtume, tibta hayyan wa maita ya Rasulullah, tibta hayyan wa maita, ewe Mtume wa Allah, hakika wewe ni mzuri, uliendelea kuwa mzuri ulipokuwa hai mpaka ulipokufa bado unaendelea na uzuri. Wewe ni mtume, mtume wewe ni mzuri. Tibta hayyan wa maita, ewe mtume wewe ni mzuri hata umekufa. Subhanallah, uzuri wako bado unaendelea. Baada ya hapo akufunika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka kwa watu ambao walikuwa wamepagawa nje huko, akiwemo Omar. Akamfuata Omar akamtuliza, akamwambia Omar, tulia, tulia Omar, hili lililotufika ni zito, tulia. Kisha akawaelekea, akanyanyuka, akawahutubia watu wote waliokuwa wamekusanyika katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, akawaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammada qad mata, enyi watu, aliyekuwa anamwabudu Muhammad, anafanya ibada kwa ajili ya Muhammad, anajizuia na maovu kwa sababu ya Muhammad, fa inna Muhammada qad mata. Ni jambo lisilofichika wala hatuna haja ya kubabaisha, Muhammad tayari ameshakufa. Wa man kana ya'budu Allah, ama aliyekuwa anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika ya Allah yuko hai, hafi milele.
Aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad ameshakufa. Ama aliyekuwa anamwabudu Allah, Allah ataendelea kuwa hai, yuko milele, aendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na maamrisho yake. Kisha akawasimulia na kuwasomea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Omar anasema ni kama aya hii ilikuwa ndio inashukwa siku hiyo, kama sijawahi kuiona mimi aya hiyo, kumbe ni aya kila siku nilikuwa ninaisoma. Akawakumbusha aya katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun. Aya inapatikana katika suratu Al-Imran aya ya 144. Allah anasema wama Muhammadun illa rasul, wama Muhammadun illa rasul. Enyi ummatu Muhammad, fahamuni hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume kama mitume wengine. Muhammad si Mungu, Muhammad ni mtume tu, ni mwanadamu aliyepewa cheo kilichokuwa kikubwa kuliko viumbe wote, ni rasul. Qad khalat min qablihi rusul, imeshapita kabla ya Muhammad mitume iliyokuwa mingi. Ar-rusul ni jamu ya rasul. Qad khalat min qablihi ar-rusul, imeshapita kabla yake mitume. Afa immata, hivi kama atakufa Muhammad. Haya ni maneno ya Allah. Allah anasema, na aya hii ilikuwa ameshaishusha kitambo Allah, lakini masahaba wanaona kama ndio inashuka siku hiyo kutokana na jinsi walivyokuwa wamepagawa, mpaka waliyasahau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia afa immata, hivi ikitokea Muhammad yakifa au kutila, au Muhammad akauawa akauliwa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi tena kule mlikokuwa. Ikitokea Muhammad yakifa au akiuawa, mtarudi tena kule mlikokuwa. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a. Allah anasema na yoyote atakayethubutu kurudi kule alikokuwa, basi asije akajua kwamba yeye kwamba ndiyo anamsuta Allah, au tuseme kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala atadhurika na chochote kile ambacho kitakuwa atakuwa amekifanya kinampata Allah subhanahu wa ta'ala. Falan yadhurra Allah shay'a, hatopatwa na kitu chochote yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna madhara yoyote yatakayomfikia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wasanajzillahu shakirin, tutawalipa wale ambao watakuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wale ambao wataendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, aya hii alipoisoma Abu Bakar radhiyallahu anhu, masahaba wote waliokuwa wamepagawa wakashtuka, ala, kumbe Allah alikuwa tayari ameshatuambia mapema kutokea tukio hili. Alikuwa mapema ameshatueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna siku Muhammad atakufa. Abu Bakar, Umar, Ali, Uthman ndio wakaanza kuwatuliza na wengine na kuanza kufanya taratibu nyingine zilizokuwa zikiendelea. Watukufu Islam, ma kana Ramadan illa shahrun min ash-shuhur, Ramadhani haikuwa isipokuwa ni miezi kama miezi mingine, isipokuwa ni mwezi aliyoupa utukufu Allah na kujalia ni mtukufu kuliko miezi yote. Ramadhani ni shahrun aliyoitukuza, mwezi aliutukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ni mwezi mtukufu kuliko miezi yoyote, lakini ni masiku kama masiku mengine, ni mwezi kama mwezi huu ambao tuko nao, isipokuwa Allah ule Ramadhani ameupa utukufu na kuutukuza zaidi. Hivi watukufu wa Islam, idha fata Ramadhan sananqalib ila ma kunna fiha, hivi Ramadhani kisa imemaliza, tutarudi tena kule tulikokuwa. Waliokuwa hawaswali watapata ujasiri wa kuacha tena sala baada ya kutumia muda mrefu katika mwezi wa Ramadhani kumlalamikia Mola wako, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola wetu, wewe unapenda kusamehe, katika sifa zako wewe ni msamehevu, unapenda watu kuwasamehe. Tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe ewe Allah. Hawa waliokuwa wanamlalamikia Allah Kwa sababu ya kuacha kwao kuswali kwa muda mrefu, kwa sababu ya kuendeleza matatizo mbalimbali katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watapata tena ujasiri eti kwa sababu Ramadhani imekwisha kurejea walikokuwa. Atakayerudi alikokuwa basi ajue hatomdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu chochote kile. Allah hadhuriki kwa yale ambayo tutayafanya. Tutajiangamiza wenyewe kwa kuacha tena kuswali kama tulivyokuwa hapo kabla ya Ramadhani. Tutajiangamiza tena sisi kwa kumshirikisha Allah, kwa kuacha, kwa kurejea katika shirki ambayo tuliistopisha kuifanya kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyekuwa anaabudu Ramadhan, basi Ramadhani imekwisha. Lakini naamini wewe ulikuwa unamwabudu Allah, fahamu Allah hayyun la yamutu abadan. Allah yuko hai, usikate ibada zako. Rejea tena kwa Allah, endeleza uliokuwa unayafanya, dumu katika ibada ulizokuwa unazifanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, watukufu Islam, baada ya kuondoka Ramadhani, je, sisi tunaweza kupata ujasiri wa kuendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Vijana wenzangu, hivi baada ya kuondoka Ramadhani tutarejea kule tulikokuwa katika kubakia katika mabanda ya TV muda wa sala ukiwa umefika? Katika Ramadhan tulipataje ujasiri wa kuachana na yote haya tukawa tunadumu misikitini? Dakika 5 10 za ibada ya sala utashindwa tena kuzitekeleza eti kwa sababu Ramadhani imeondoka? Naamini hutathubutu kufanya hivi, kwa sababu kufanya hivi ni kuonyesha ya kwamba wewe ulikuwa si mkweli katika yale uliyokuwa unayafanya. Ni kuonyesha wazi kwamba ulikuwa huna haja ya Allah, ulikuwa kuna mambo umeyalenga tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kama ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ya Ramadhan, basi elewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na hasara, wala hutakuwa ni mwenye kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chingine chochote kile. Hutamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza jambo hili, anatukataza na anatupigia mfano uliokuwa ni wenye kudumu mpaka kiyama kitasimama. Katika kitabu chake kitukufu Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja mwanamke aliyekuwa ni majununa, mwanamke aliyekuwa ni mwenda wazimu. Sikiliza mfano, sikiliza huu mfano ewe ambaye utapata ujasiri wa kurejea ulikokuwa kabla ya Ramadhani katika kumwasi Allah. Utapata ujasiri wa kuacha ibada zako ulizokuwa unazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani eti kwa sababu Ramadhani imekwisha. Allah anatupigia mfano wa mwanamke aliyekuwa ni mwenda wazimu, mkichaa. Anamtaja katika Qur'an. Kichaa huyu anatajwa ndani ya Qur'an ili sisi tupate mazingatio. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nahl aya ya 92 Allah anamtaja mwanamke huyu. Mwanamke huyu wanasema wanachuoni alikuwa anaitwa Ritatun, anaitwa Rita binti Amr al-Qurashia. Alikuwa anaitwa Rita binti Amr, ni Mquraish aliyekuwa anaishi Makka katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema msije mkawa kama mwanamke huyu. Wala takunu, enyi Waislamu nyie msije mkajifananisha na mwanamke huyu, msije mkajifananisha na mwanamke huyu. Mwanamke huyu alifanya nini mpaka Allah anatutaka tuwe makini tusije tukawa na sifa za kama mwanamke huyu? Na ukiwa na sifa ya mwanamke huyu basi umeangamia. Pamoja na kwamba mwanamke huyu yeye alikuwa si mwanamke muovu, ieleweke hivi. Yeye alikuwa ni majununa, hana akili. Je, wewe huna akili? Lakini alikuwa anafanya kitu ambacho Allah alikijalia iwe ni mazingatio, kila mmoja apate mazingatio. Mwanamke huyu alichokuwa anakifanya, yeye alikuwa na kamba zake anazisuka, ukili anapakasa.
Anafuma ukili wake kwa kutumia vifaa vyake alivyo navyo, akiwashirikisha mabinti zake aliyokuwa nao wamsaidie kufuma kamba zake hizi, ukili wake aliyokuwa nao. Anapata tabu, ukimwangalia jasho linamtoka mchana kutwa, lakini inapopita adhuhuri anawaamrisha wale waliokuwa wanamsaidia kusuka ukili ule waanze tena kufanya kazi ya kufumua. Wanaanza sasa kufumua, fumua, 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 kata, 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 fumua, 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 mpaka wanaumaliza. Usiku umeingia, wamechoka, wanalala. Asubuhi anaanza tena kazi hii. Asubuhi anaanza kazi tena ya kufuma. Hii ikawa ndiyo kawaida yake, mpaka watu wakawa wanamjua kwamba huyu mwanamke kichaa, kazi yake ndiyo hii. Waliokuwa wanamcheka wanamcheka, waliokuwa wanapata ibra wanapata ibra kutokana na kitendo kile. Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matakatifu Qur'an akamtaja mwanamke huyo ili tupate ibra. Sura ya 90, Suratul Nahl aya 92, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu kallati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Enyi wanadamu Waislamu, msije mkathubutu kuwa na sifa kama za mwanamke yule kichaa. Wewe si una akili? Usije ukajifananisha na mkichaa huyu. Allati nakadhat ghazlaha, aliyekuwa anafumua ukili zake, kili zake, kamba zake alizokuwa anazisuka kwa kutumia gharama, kutumia nguvu, kutumia vifaa hivi na vile, kuhakikisha kwamba anasuka vizuri. Anatokwa na jasho, lakini baada ya muda anaanza kupakasua na kukatakata kila alichokuwa anakitenda. Huyu mwanamke alikuwa anafanyaje? Huyu alikuwa ni kichaa, na inasimuliwa kwamba aliwahi kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, na kuomba uniombee hii hali iniondoke, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa. Ni wakati mwingine kama zinamjia fahamu fahamu, wakati mwingine ndio hivyo. Juzi wakati tupo na Ustadh Hassan pale kwake, akaja mmoja naye ndio hivyo kuchanganyikiwa changanyikiwa, akamuomba Ustadh Hassan shilingi 100. Ustadh Hassan akatoa shilingi 100 na 200, yani 100 kwake na 200. Akamwambia chukua. Wakati anampa 200, akampa 200, wakati anampa 200 anamwambia au ataka hii shilingi 100? Yule mkichaa akasema nataka hiyo 200. Wakati mwingine vichaa pia nao kumbe wako vizuri. Akachagua 200. Akasema kumbe vichaa wakati mwingine nao wanajiongeza. Sasa mwanamke huyu alikuwa yuko wakati mwingine anachanganyikiwa, lakini wakati mwingine kama anapata fahamu, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, nakuomba uniombee hii hali niondokee. Mtume akamwambia, in shi'ti sabarti wahtasabti walakil janna, ukipenda endelea kusubiri na utarajie malipo na utaipata pepo. Ama kama hutaki, basi mimi nitakuombea utaweza kupona. Angalia mwanamke huyu akasema, mimi nitaendelea kusubiri niipate pepo. Nitaendelea kusubiri na ukichaa nilionao, tabu ninayopitia, watu wananibeza, mambo ya kijinga ninayoyafanya, nitaendelea kusubiri ili niipate pepo. Vitendo alivyokuwa anavifanya mwanamke huyu, tunaambiwa tusije tukaviiga vile vitendo vingine vya kupakasa kisha anapakasua, anasuka kisha anasukua, anafunga kisha anakata, anafungua. Yeye huyu mwanamke alikuwa hana akili. Mimi na wewe tuliojaliwa akili, tuliokuwa tunashinda misikitini, hatuna akili ya kwamba tulikuwa tuna matendo mema tumeyafanya, tulikuwa tunambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wanasema mfano huu aliyoupiga Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano uliokuwa ni baligha, mfano uliopitiliza ukubwa wake, mfano uliokuwa mtu atakiwa awe nao makini kwelikweli, kwa sababu mwanamke yule alikuwa hana akili. Wewe Muislamu huna akili.
Mfano huu unamhusu kila ambaye atakuwa anatenda mambo mema katika hali fulani, eti baada ya kumalizika hali fulani anaachana na yale mema. Alikuwa anawasaidia mayatima kwa sababu eti Ramadhani, baada ya Ramadhani hajui tena kwamba mayatima wana shida. Alikuwa anawasaidia watu wanyonge, lakini baada ya Ramadhani hajui kwamba watu wanyonge wanaendelea na saumu za lazima kwa kushinda na njaa. Alikuwa yeye anawasaidia wasimamizi wa misikitini, maimamu, wasomeshaji wanaosomesha madaris, lakini baada ya hapo hajui tena kwamba hawa watu wako katika shida, hata fee hawapewi hawa. Huyu ni yule ambaye, ama ni mfano wa mtu ambaye alikuwa ameacha vigenge vyake vya uovu, maskani zake za uovu alikuwa ameziacha, lakini baada ya kumalizika Ramadhani akaona Ramadhani imekwisha, akarudia tena kule alikokuwa. Huyu ni mfano wa yule ambaye katika mwezi wa Ramadhani alijitahidi kuwatunza wazazi wake, lakini baada ya kumalizika Ramadhani akawaacha wazazi wake wakaendelea kupata tabu. Hajui wanakunywa nini chai cha mchana, wanakula nini usiku, wamekula ama hawakula ama wamelala na njaa. Huyu ni mfano wa mtu ambaye alikuwa yeye katika mwezi mtukufu wa Ramadhan anashinda katika msikiti kwa kufanya ibada mbalimbali, usiku anasimama qiyamul layl kwa kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Ramadhani anajua qiyamul layl imekwisha, hasimami tena hata siku moja kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mimi na wewe hatuna akili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam siku moja alimshika Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, alimshika akamwambia, ya Abdullahi, Abdullahi ibn Amri ibn al-As, hadithi ni muttafaqun alayhi. Ya Abdullahi ibn Amri ibn al-As, la takun mithla fulani. Abdullahi ibn Amr, ogopa usije ukawa kama mtu fulani. Abdullah akashtuka, mtu fulani ana nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kana yaquma al-layl, alikuwa anasimama usiku kufanya ibada, thumma taraka qiyama al-layl, kisha akaacha hasimami tena qiyamul layl. Mtume akamtahadharisha akamwambia, usije ukawa kama huyu, ogopa Abdullah ibn Amr. Hadithi hii pia wanachuoni wanasema ni hadithi inayotuonyesha mtu anatakiwa awe ni mwenye kudumu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu Qur'ani, anatuambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, muabudu Mola wako mpaka mauti yakufikie. Ya laiti mauti yangetufikia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, jinsi tulivyokuwa tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unadhania hali yetu ingekuwaje? Lakini leo tunapata ujasiri wa kutoka tena, mauti yakitufikia katika hali ambayo tumejichagulia, unadhani tutakuwaje? Watukufu wa Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tupate ibra na tusije tukajifananisha na mwanamke huyu aliyekuwa ni kichaa, lakini jambo lake limetajwa ndani ya Qur'ani ili tupate mazingatio, tusije tukawa kama mwanamke huyu kichaa, inayoonyesha kwamba kama mtu atajifananisha na huyu ni kama yeye ameshindwa kutumia vizuri akili zake, ni kama yeye amechagua kuwa kichaa, ni kama yeye amechagua kuwa ni majununa kama alivyokuwa mwanamke yule. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hilo. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. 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 عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.